إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات، اللهم آمين. إخوة الأماجد، أولا أوصيكم جميعا ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، ولقد فاز ونجا المتقون. وهذه هي الوصية الأولون والآخرين، حيث قال الله عز وجل: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض. أما خطبتنا الجمعة اليوم سنكون في العنوان من أطاع الله أطاعه كل شيء. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia swala na salamu kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuhusieni nyote na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba yetu ya Ijumaa ya leo tutaangazia juu ya unwani man ataa Allah ataahu kulla shay, yoyote atakayemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala atatiiwa na kila kitu. Yoyote atakayemtii Allah atatiiwa na kila kitu. Na hizi aya zitatuongoza kwenye maudhui yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia man yuti'i rasula faqad ataa Allah, yoyote atakayemtii mtume amemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman tawalla fama arsalnaka alaihim hafidha, yoyote atakayekataa akakengeuka kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi sisi fama arsalnaka alaihim hafidha, hatujakutuma wewe Muhammad kuwa ni mwenye kulinda twaa yao na kuihifadhi twaa yao, bali wewe ni kuamrisha, atakayefuata atafuata, ni kuelekeza, atakayefuata atafuata kwa taufiki ya Allah, atakayekengeuka atakengeuka kwa kupotezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine Allah anasema wa atii'u Allah war rasula la'allakum turhamun, mtiini Allah na mtume wake, mkifanya hivyo mtarehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema kwenye aya nyingine wa atii'u Allah wa atii'u rasul, mtiini Allah na mtume wake. Fa in tawallaitum, kama ninyi mtaacha mkakengeuka na utiifu, basi fa innama ala rasulina albalaghul mubin, haijawa kwetu sisi kwa mtume isipokuwa ni mfikishaji wa wazi. Yeye anafikisha, wa kufuata hiyo ni taufiki itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio wajibu wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akamwambia wama alaika illa albalagh, haijawa kwako wewe Muhammad isipokuwa ni kuwafikishia peke yake, wewe ni kuwafikishia. Na aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in tawallaw fa innama alayhi ma humila wa alayhim ma humiltum, kama wao watakengeuka utiifu, mtume ataulizwa yale aliyewajibishwa na Allah ya kulingania Na wao wataulizwa yale walowajibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kumtii Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maudhui yetu ya khutba, man ataa Allah, atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala, ataahu kulla shay, kila kitu kitamtii mtu huyu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yaumu min alayami, siku miongoni mwa masiku, nadda ba'ir, ngamia amekuwa ni mkorofi, amekuwa ni mkatili, watu wameshindwa kumtumia yule ngamia walivyokuwa wakienda kuchota maji kwa kumtumia yule ngamia. Baada ya kushindwa, wakaenda wakashtakia kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ikabidi aende. Baada ya kufika akamkuta yule ngamia yuko kwenye zizi, kwenye kona ya zizi. Alipomuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yule ngamia akajisogeza karibu, akamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasajada, akasujudu. Baada ya yule ngamia kusujudu pale, maswahaba walokuwepo pale wakamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, al-ibilu yasjudu, ngamia anasujudu kwa ajili yako, kwa ukarimu wako anakusujudia. Fanahnu ahaqqu minhu, sisi tuna haki kushinda huyu ngamia, sisi tuna haki ya kukusujudia wewe kushinda huyu ngamia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tafalu, msifanye hivyo. Lau kuntu amiran ala ahadin an yasjuda lighairi la amartu mra'atan an tasjuda lizawjiha, laiti mimi ningelikuwa nina nafasi ya kumwamrisha kiumbe amsujudie kiumbe mwenzake, ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mume wake, ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Lakini mahala pa kujifunza hapa ni yule ngamia kwenda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka akanyenyekea, akaenda fabarika, akasujudu pale. Huu ni unyenyekevu. Amemnyenyekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya utiifu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nasrdil qissa, tutachukua kisa kimoja cha Umar ibn al-Khattab ambacho baadhi ulama dhaafuhu, baadhi ya wanawachuoni wamekidhoofisha kisa hichi, lakini fihi ibarun, ndani ya kisa hichi kuna mazingatio. Risalat Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ila nahar Nail, barua aloiandika Umar ibn al-Khattab radhi za Allah ziwe juu yake, akaiandikia ile barua, akauandikia mto wa Nail huko Misri. Na hii ilitokea wakati gani? Kana alqudama almisriyuna yunadhimuna haflan sanawiya linail, wale watu wa zamani katika mji wa Misri walikuwa wanatengeneza hafla kubwa katika kila mwaka kwa ajili ya ule mto. Tunaweza tukasema lilikuwa ni tambiko lao la zama hiyo kwa ajili ya mto Naili kujaa, ili kusudi wapate maji mengi kuyatumia kwenye kilimo na mfano wake. Walikuwa wakifanya kutoa kafara na wanafanya matambiko yao kila mwaka, wanafanya mahfali au hafla ya mwaka kama sherehe ya mwaka kufanya hivyo, hata tafidhu almiyah, ili mto wa Naili uweze kujaa. Wayahulla alkhairi ala al-ard, khairi zagae kwenye ardhi yote ya Misri. Haithu kanu yulquna biajmali fatati fi Misri baada an yalbisuha ahla thiyab wa hulyin, walikuwa wanachagua binti mzuri katika mabinti wa mji wa Misri, wanamvalisha nguo nzuri, alafu wanampamba na mapambo mazuri, hereni, bangili, mkufu na mfano wake, na nguo ambazo ni nzuri za thamani. Kisha baada ya hapo, wakanu yulquna, wanaenda wanamtupia pale. Wakimtupia kwenye ule mto, wanamtupia wakati wa usiku, wanamtupia pale, maji yanajaa, yanakuwa ni mengi, watu wanatumia maji. Wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, alituma jeshi kwenda kufungua mji wa Misri likiwa linaongozwa na Amr ibn al-As.
Amr ibn al-As ni kiongozi wa jeshi, wanaenda kufungua mji wa Misri. Basi baada ya kufika pale Amr ibn al-As amara biwaqfi adatan ilqa'i al-fatayati fi an-Nail. Alipofika pale Amr ibn al-As mwaka ule baada ya kufunguliwa mji wa Misri, akaamrisha mwaka huu hakuna kutupia binti kwenye mto huu, hakuna kufanya hayo mambo mnayoyafanya kwa sababu yako nje na sheria ya Uislamu. Akawazuia. Baada ya kuwazuia akawaambia, lianna dhalika laysa min alislam, kwa sababu haya hayapo kwenye Uislamu. Wajaa fil athar anna naila ba'daha lam yafid. Athari imekuja inaonyesha mwaka ule mto haukujaa maji, watu wakakosa maji kwa wakati ule, hakuna maji, ni machache mno, hayawezi kutumika kwenye kilimo na mengineyo. Wajaa nasu yashtakuna li Amri, watu wakaenda kwa Amr ibn al-As wanamshtakia Amr ibn al-As, umetuzuia sisi kufanya yale tunayoyafanya kila mwaka, ambayo tunatupia binti kwenye huu mto, maji yanakuwa ni mengi, mwaka huu hatujafanya, hakuna maji, tunafanyaje? Bas fa arsala Amru ibn al-As ila amiri al-mu'minin Umar ibn al-Khattab. Amr ibn al-As akaandika barua ikienda kwa Umar ibn al-Khattab katika mji wa Madina, na ndio kiongozi wa waumini kwa wakati ule, liyuallimahu bil amri, ili amfahamishe juu ya kadhia iliyotokea. Mwaka huu nimewazuia watu kutumbukiza binti pale kwenye mto, hakuna maji mwaka huu, tutafanyaje? Fakataba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu khitaba. Umar ibn al-Khattab akaandika barua, wa amara Amr ibn al-As bi an yulqiyahu fi nail, akamwamrisha Amr ibn al-As aisome ile barua mbele ya watu, kisha aitupie kwenye ule mto. Ile barua, wanasu hadhihi risala, barua ile ilikuwa imeandikwa hivi: min amiri almu'minin Umar ibn al-Khattab, kutoka kwa kiongozi wa waumini Umar ibn al-Khattab, ila naili Misr, kwenda kwenye mto wa Misri. Amma ba'd, ama baada, fa in kanat tajri min qibalika, kama wewe mto ulikuwa unajaa kwa amri yako mwenyewe, kwa kutaka wewe mwenyewe, fala tajri, mwaka huu usijae na maji yasipatikane. Kama ulikuwa ukifanya hivyo kwa amri yako na kwa ajili yako wewe, kwa kupewa yule binti kama kafara, mwaka huu usijae na wala hatukuhitaji. Wa in kana alwahidu alqahar huwa alladhi yujrika, lakini kama Allah subhanahu wa ta'ala aliye mmoja na mwenye uwezo ndio alikuwa anakupitisha maji pale, maji yale yalikuwa yakiletwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fanasalu Allah alwahidu alqahar an yujriyak, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujaze maji wewe mtu. Akaisoma Amr ibn al-As hii barua mbele ya watu, wajara nailu wafadha, akaitupia wajara nailu wafadha baadaha bishaklin faqa jiryanuhu kulla ami. Akaisoma ile barua akaitupia kwenye ule mto, basi maji yakaja mengi mno, yakajaa, yakawa yanajaa miaka yote, haujawahi kauka tena. Kwa nini? Kwa amri ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala an kuamrisha mto ule uweze kujaa, kama ulikuwa ukijaa ukijazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama ulikuwa ukijazwa na yule binti anayetupiwa pale, usijae. Ule mto ulijaa na watu wakaneemeka na wakafaidika na kheri za mto ule. Man ataa Allaha ataahu kulla shay, yoyote atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala, kila jambo linamtii au kila kitu kinamtii. Maneno haya au kisa hichi kimepatikana katika vitabu vingi, ikiwa Tarikhu Alwaqidi, ikiwa katika Tarikh Bidayatu wa Nihaya Ibn Kathir, lakini ikiwa katika Tarikhu Alkhulafau Lisuyuti na mfano wake. Madhalika anna sanadu dhaif, sanadi yake imekuja katika hali ya udhaifu. Lakini mazingatio tunayoyapata, kama ule mto ulijaa kwa kuamrishwa na Umar ibn al-Khattab ujae kwa ajili ya Allah, manake Umar alikuwa ni mtiifu mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka na yeye akatiiwa na mto Naili. Qissatu thani, Kisa cha pili, man ataa Allaha ataahu kulla shay, yoyote atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu kinamtii. Imamu Ahli Sunnah wal Jamaa, Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, Abu Abdullah, dhukira fi zamanihi anna al-khalifata al-Wathiq ma ikhtilafi al-mu'arrikhin lianna ba'dahum qalu khalifat al-Abbas, khalifat Abu al-Abbas. Imetajwa katika zama za Imamu Ahmad ibn Hanbal kwamba kiongozi wa zama hizo, mtawala ambaye alikuwa ni Wathiq, maridhat ihda banatuhu bimaradhin shadid, binti yake alishikwa na maradhi ambayo yalikuwa ni makali sana. Baada ya kushikwa maradhi huyu binti, talabasaha aljin, yale maradhi alikuwa ameingiwa na jini, amevaliwa na jini, kwa maana kwamba ana mashetani anapandisha. Fa arsala ilayhi yuriduhu an yurqiya. Khalifat al-Wathiq akamuita Imamu Ahmad ibn Hanbal kwa ajili ya kwenda kumfanyia ruqya ya kisheria ili yule binti apone, aondokewe na yule jini alomvaa. Faqala Ahmad ibn Hanbal li ihda talamidhi, Ahmad ibn Hanbal akawaambia katika mmoja kati ya wanafunzi wake, khudh hadha an-na'al wadhhabu ila tilka albinti almarida. Ahmad ibn Hanbal akamwambia mwanafunzi wake, chukua kiatu hichi cha kwangu, nenda kwa yule binti mgonjwa, waqifa ala ra'siha, ukasimame karibu na kichwa cha yule binti, wa khatibil jinn, kisha umsemeshe yule jini ambaye amemuingia huyo binti. Faqul lahu, mwambie huyo jini, Ahmad bin Hanbali yaamuraka an takhruj, mwambie yule jini Ahmad bin Hanbal anakuamrisha utoke, wa illa, kama hautotoka, dharabtuka bihadha na'al, usipotoka na kupiga na kiatu hichi. Nimetumwa na mwalimu wangu Ahmad ibn Hanbal amekwambia utoke kwa huyu binti, kama hautatoka na kupiga na hichi kiatu. Fadhahaba tilmidh, huyu mwanafunzi akaenda, wa akhadha an-na'al, akachukua kile kiatu, alladhi kana yatawadha bihi al-Imamu Ahmad, kiatu alichokuwa anatawadhia Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wa waqafa inda ra'si hadha al-bint, akasimama karibu na kichwa cha yule binti. Wanasu yajtamiuna, na watu wamejikusanya pale wengi. Faqala lahu, akamwambia yule jini, Ahmad ibn Hanbal yaqulu lak, Ahmad ibn Hanbal anakuambia ukhruj, utoke, wa illa darabtuka bihadha an-na'al, kama hautatoka na kupiga na kiatu hichi. Fatakallama aljin bisautin yasma'uhu kulla ahadin, yule jini alizungumza kwa sauti alisikia kila mmoja. Alisemaje yule jini? Akasema hivi, qala sam'an wa ta'atan walau amarana Ahmad ibn Hanbal alla nuqima bil Iraqi ma aqamna biha. Huyu jini akasema nimesikia na nimetii, naondoka. Laiti Umar ibn al-Khattab laiti Imamu Ahmad ibn Hanbal angetuamrisha sisi tusiishi katika huu mji wa Iraqi, tutoke kwenye huu mji wa Iraqi, tungetoka na tusingeishi hapa. Tumesikia na tumetii. Laiti tungeliamrishwa tuondoke kwenye mji huu wa Iraq, tungetoka, tungeiacha Iraq. Akatoka yule jini. Baada ya kuondoka yule jini, fashufiyatil fatat, yule binti akapona. Watuzuwijat baada muddati min zaman, yule binti akaolewa baada ya kupona, baada ya muda akaolewa, akapata mume, akaanza maisha ya ndoa. Faada ilaiha almarad, na muda ukarefuka, akawa Imamu Ahmad bin Hanbal wakati huo hayuko, yule binti akarejewa tena na maradhi. Watalabasaha aljinnu maratan ukhra, yule binti akapatwa na jini kwa mara nyingine. Qala ahadu alladhina fi hashiyati alkhalifa alwathiq, Akasema mmoja katika wale watu wa karibu na Khalifatul Wathiq akasema hivi, al-amru basit, asema jambo ni jepesi bwana, tutafanya kama alivyofanya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Al-amru basit wa arafna sir, jambo ni jepesi na tumeshafahamu siri ya kuondoka kwa jini. Saakhudhu na'li wa aqifu inda rasi hadhihi albint wa uhaddidu dhalika aljinn bilkhuruj kama faala Imamu Ahmad ibn Hanbal. Asema mimi nitachukua kiatu changu, taenda karibu na kichwa cha yule binti, alafu nitaenda kumtishia yule jini, tamtishia atoke kama alivyofanya Imamu Ahmad ibn Hanbal, tamwambia atoke. Huyu jamaa akachukua kiatu kama alivyofanya Imamu Ahmad ibn Hanbal kumtuma mwanafunzi wake. Waqala lahu ayuha aljin, akafika karibu na kichwa cha yule binti akasema, ewe jini, ukhruj, toka, wa illa darabtuka bihadha an-na'al, kama hautatoka na kupiga na kiatu hichi. Fatakallama aljinni bisauti yasma'uhu kulla ahadi, yule jini alizungumza kwa sauti ambaye wale wote waliokuwa pale waliisikia sauti ile. Qala, akasema, la sam'a laka wala ta'a, sitokusikia wala sitokutii. Kwa maana nyingine, hapa sitoki, hichi ni kiti changu, sitokusikia na wala sitakutii. Kwa nini? Inna Ahmad ibn Hanbal qad ataa Allah fa ata'nahu. Ahmad ibn Hanbal alimtii Allah subhanahu wa ta'ala, tulimtii. Ahmad ibn Hanbal ataa Allah, alimtii Allah subhanahu wa ta'ala, fa ata'nahu, tukamtii. Waman ataa Allah ata'ahu kulla shay, yoyote atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala atatiiwa na kila kitu. Atakayemtii Allah atatiiwa na kila kitu. Angalia kisa hichi. Ahmad ibn Hanbal hajaenda yeye kumfanyia ruqya yule binti, na alichomtuma ni mwanafunzi wake, lakini alichobeba ni athari ya Ahmad ibn Hanbal. Athari yenyewe ni nini? Na'lu lilwudhu, kile kiatu cha kutawadhia. Akamwambia nenda ukamwamrishe, hii ni ishara kwamba mimi nimekutuma. Kamwamrishe yule jini atoke. Alitoka yule jini kwa kusema sam'an wa ta'a, tumesikia na tumetii. Lau amarana an nakhruja min hadha al-iraqi la kharajna, laiti angetuamrisha tutoke kwenye mji wa Iraki tungetoka. Lakini leo baada ya kwenda mwingine asiyekuwa Ahmad ibn Hanbal kwenda kumfanyia ruqya yule binti na kuamrisha yule jini atoke, pamoja na kwamba alikuwa na kiatu, kwa sababu ya kukosekana athari ya utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, yule jini akawa ni katili na ni mkorofi, akasema sitoki, la sam'a wala ta'a, sikusikii wala sikutii, wewe sio mcha Mungu, wewe sio mtiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahmad ibn Hanbal tulimsikia na tukamtii kwa sababu ya utiifu wake wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, atii'u Allah, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, yuti'ukum kulla shay'in, kila kitu kitakutiini. Kwa hali hiyo sasa, taamalu ikhwata alaqatan billah, zingatia, chukua mazingatio, mafungamano yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yatakufanya wewe mambo yako ya duniani yote yawe ni mepesi na akhera kesho yawe ni mepesi. Ukiwa wewe huna alaka nzuri na Allah, mambo yako ya duniani yatakuwa ni mazito na kesho akhera kadhalika yatakuwa ni mazito. Salauka huwa sirru najahuka, wema wako utakayeutenda hapa duniani ndiyo siri ya kufaulu kwako hapa duniani na kesho akhera. Taathiru duaaka wa ruqyataka, na ndiyo taathiri ya dua yako. Ukiomba ile dua inakuwa na athari, ruqya utakayoifanya inakuwa ni athari. Lakini hata maneno yako lilakharin, maneno yako ukiyazungumza kwa watu wengine yanakuwa pia vile vile yana athari, kwa sababu ya utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Yataamadu ala salahika wa alaqatika billah. Haya yote yanategemea wema wako na mafungamano yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kinyume na hivyo, matendo yako, maneno yako yatakuwa ni habaa manthura kama hautakuwa hauna mafungamano mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kazi bure, maneno yako hayatiiwi na matendo yako hayana hofu hata kwa wengine. Udu rabbakum wa antum muqinun. Alhamdulillahi wa kafa, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i mustafa wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Usikum maratan thaniya thumma uswi nafsi bitaqwallahi subhanahu Walaqad faza wa naja. Ndugu zangu katika imani, nikuhusieni kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Man ataa Allaha ata'ahu kulla shay, yoyote atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala atatiiwa na kila jambo. Nakhtimu khutubatuna, tumalizie hutuba yetu kwa kusema baada salatul Eid, baada ya kuswali salatul Eid, wujida mayushawishu ibadatana wa ta'atana, wakapatikana watu wenye kutia vishawishi kwenye ibada zetu na taa zetu. Faqalu annana salaina al-Eid qabla tulu'i shahru Shawwal, kwamba sisi tumeswali swala ya Eid kabla haujatoka mwezi wa Shawwal. Na wakasema anna Saudia khadaa an-nas, Saudia imewadanganya watu kwamba qad talaa al-hilal, kwamba mwezi umeandama, walam yattali, ili hali mwezi haujaandama. La hasha wa kalla. Hizi ni tashwishi katika ibada zetu ambazo leo hii mpaka baadhi ya watu wanaanza kuuliza tulipe ile siku tuloswali Idi au tufanye nini? Hizi ni tashwishati zimeingizwa kwenye nafsi zetu, lakini kaida inatuambia al-yaqinu la yazulu bishak, yaqini haiondoki kwa mashaka. Sisi tulijenga yaqini kwamba mwezi umeandama na tukajengewa yaqini kwamba mwezi umeandama, tukaswali salatul Eid. Yakaja mashaka ya ashabul falaki, ya watu wa falaki, kwamba mwezi ulikuwa hauwezi kuzaliwa na mwezi huwa hauzaliwi, bali kazi yake ni kuzunguka na wenye kwenda. Kwa siku ile, tarehe ile, mwezi ilikuwa sio rahisi kuonekana. Sisi kisheria hatuwafuati watu wa falaki. Wakipatia watu wa falaki tutasema kwa hili mmepatia. Lau akhtau ahlul falak, laiti wakikosea watu wa falaki tunawaambia ninyi mmekosea. Bali sisi tunafuata sheria ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in umma alaikum fa akmilu 30 idda au yawman, fungeni kwa kuonekana mwezi, fungueni kwa kuonekana mwezi. Mwezi usipoonekana basi kamilisheni siku 30. Sisi tulipata thika kwamba mwezi umeandama na umeonekana baadhi ya maeneo. Achana na Saudia ni baidi. Kuna nchi kama 8 zimetajwa hizi 8 ya dual, kulluhum qalu annahum qad ittala alhilal. Hawa wote walisema kwamba mwezi umeandama. Achana tu na Saudia, hiyo ni moja. Lakini achana na hizo nchi za mbali, hapa kwetu Tanzania, hapa Kigoma mwezi umeonekana. Mwezi umeonekana Kigoma hapa. Achana na kule Kigoma bado ni mbali. Hapa maeneo ya Bonde la Ufa mwezi umeonekana. Sasa tunasema licha ya kwamba watu wanaleta tashwishi kwamba Saudia imewafuturisha watu, itabidi itoe kafara ya kuwafuturisha watu, wana watu walipe ile siku. Tunasema huu ni uongo. Huu ni uongo. Hizi ni chuki zinazofanywa na maadui wanaoichukia Saudia na wanaochukia Uislamu. Na sisi tunasema Saudia, tunasema kwamba ndio mahala ambayo palikuwa ni mahbatul wahyi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoyote atakayefanya ihtikari na maeneo hayo, basi anafanya ihtikari na dini ya Uislamu. Wa nahnu la naqbalu ala dhalik. Lidhan salatana al-Eid kana sahiha, swala yetu ya Eid ilikuwa ni sahihi, lakini wa iftaruna kana sahiha, futari yetu kufungua siku ile ilikuwa ni sahihi, wala shakka fihi wala raiba fihi, hakuna mashaka wala hakuna wasiwasi. Kwa hiyo mtu asije akaingizwa na wasiwasi za watu baada ya kwamba unaona watu wanatuma kwenye magrupu ya WhatsApp, Facebook na Twitter na mfano wake, akaona yawezekana sisi tumekosea kweli. Hawa ni maadui wa Uislamu na ni maadui wa Waislamu wenyewe na ni maadui wa Saudia ndio wanaofanya kazi hiyo. Basi wangelaumu na nchi zingine zile 8 zilizofanya hivyo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wafiqna ila al-haqqi wa ila tariqil mustaqim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salat.